Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi na wadhamini wa klabu ya Yanga kuwaboreshea wachezaji maslahi yao sanjari na kuwakumbusha kukaa meza moja kufanya mazungumzo na kiungo Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Rais Samia amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati alipowapongeza klabu hiyo licha ya kukosa kombe la Shirikisho barani Afrika kikanuni. Rais Samia amesema kwa mafanikio haya viongozi na mashabiki wa Yanga hakikisheni mnaboresha maslahi ya wachezaji wenu ili wachezaji hawa walete mafanikio zaidi, na waombeni kukaa chini na kufanya mazungumzo na mchezaji Feisal Salum Fei Toto ili muweze kulimaliza hili swala, na mimi nitakuwa tayari kuwakaribisha nyumbani endapo mtayamaliza haya yanayoendelea kwa sasa, amesema Rais Samia Suluhu Hassan. Aidha, Rais Samia amesema serikali itakaa chini kuangalia vizuri ombi la Yanga kutaka kupewa eneo kubwa katika eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam ili waweze kujenga uwanja mkubwa wa kisasa na kuchochea kuandaa michuano ya mataifa ya Afrika AFCON mwaka 2027, mashindano yanayotarajiwa kuandaliwa na nchi tatu za Afrika Mashariki, yani Tanzania, Kenya na Uganda. Vilevile, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka mashabiki na wadau wa soka nchini kuweka pembeni utani wa jadi wakati timu za Tanzania zinapowakilisha nchi kimataifa. Mheshimiwa Samia amesema mashabiki na wadau hao wa soka wanapaswa kuwa kitu kimoja wakati timu hizo zinapowakilisha nchi katika mipaka ya kimataifa. Yanga imealikwa Ikulu jijini Dar es Salaam na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya kuwa washindi wa pili wa michuano ya Kafu baada ya kufungwa kikanuni kwa jumla ya mabao 2-2 na timu ya USM Alger ya nchini Algeria katika michezo miwili iliyopigwa Mei 28 jijini Dar es Salaam na Juni 3, 2023 mjini Algeria.